For tonight.
Huu ndio ujumbe wangu jioni ya leo.
How many of you are ready?
Wangapi wako tayari?
This is my title tonight.
Huu ndio ujumbe wangu jioni ya leo.
Muujiza
Piga kelele, sema muujiza.
unatembea. Muujiza unatembea. Everybody.
Sijasikia. Hebu kila mmoja piga kelele. Moja, mbili, twende.
All the way, all the way, all the way.
Sema twende.
Shout it, shout it.
Piga kelele, sema muujiza unatembea.
Tena. Tena. Hallelujah.
Hallelujah.
Tonight I'm going to preach the gospel of Jesus Christ.
Jioni ya leo naenda kuhubiri injili ya Yesu Kristo.
How many of you are ready for that?
Walio tayari weka mikono miwili juu namna hii nikuone.
And when I preach tonight, there will be waves of healing coming to you.
Nitakapohubiri jioni ya leo, kutakuwa na matiririko ya uponyaji yanakuja ulipo wewe.
The anointing will hit you when I preach.
Upako utakugusa nitakapokuwa nahubiri.
You will be healed long before I stop my preaching.
Naomba niwaambie mtaponywa kabla sijamaliza mahubiri yangu.
I think we already have a healing here.
Nafikiri tuna mtu.
How many of you would like to hear something that has happened just now?
Wangapi wangependa wasikie muujiza ambao Bwana ametenda sasa hivi kabla sijaanza hata kuhubiri?
Even before I preached. What happened?
I just met Elisha.
Elisha, all right.
Elisha, he sells nyama choma on the street.
Nimekutana na Elisha. Huyu jamaa anauza nyama choma kule mtaani.
And he's the promoter, so he speaks all the time at the market.
Uh-huh.
Huyu jamaa ni mmoja kati ya wale wanaopiga debe la kuuza nyama, kwa hiyo anaongea mara zote sokoni.
2 weeks ago,
Yeah.
Wiki mbili zilizopita
all of a sudden his tongue went bad
huyu jamaa alijikuta ulimi hauwezi kuongea.
and he began to slur his words
Akaanza kuongea kidogo sana.
and he couldn't speak for 2 weeks now.
Uh-huh.
Akawa hawezi kuongea kwa majuma mawili.
He came to the field.
Amekuja viwanjani, alipokanyaga uwanja
When he arrived at the field, he said he began to shiver
akaanza kutetemeka
and his tongue began to move.
na ulimi wake ukaanza kutembea.
So he met one of the guys.
Akakutana na mmoja wa wahudumu wetu, wakamwekea mikono, wakamwombea.
They prayed for him, and now he can speak perfectly again.
Huyu jamaa anaweza akaongea vizuri tena.
Jina lako nani?
Elisha,
Elisha. And how is your speech now?
Unawezaje kuongea? Hebu ongea chochote.
naweza kuongea vyote.
Unaweza kuongea vyote.
Ndio.
Uwe kama unapiga debe ya nyama mwanangu.
Sio napiga debe ya nyama, mimi ndo muongeaji wa nani wa kuunga kuku.
Wewe ndio unaunga kuku. Kwa hiyo unachoma,
Nafungua na maofisi ya watu kwenye chips.
unafungua na maofisi ya watu. Manake kazi inaanza tena, au sio?
Amna, mimi ndo nafunguliaga watu kwenye machips.
Yaani maana yake ni kwamba kwa kuwa umeanza kuongea tena kazi inaendelea, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Waambie wananchi nimepona kwa jina la Yesu.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Ongeza tena, nimepona kwa jina la Yesu.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Vigelegele!
Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Hey!
Okay, everybody say, Muujiza
Kila mmoja nisaidie kusema. Ongeza sauti, sema muujiza.
unatembea. Muujiza unatembea tena. Yes. We are going to read from the Bible now.
Ngoja tukasome toka Biblia.
How many of you are ready for the Word of God?
Wangapi wako tayari kwa ajili ya neno la Mungu?
How many of you are hungry for the Word of God?
Walio tayari weka mikono juu kama una njaa ya neno la Bwana.
You see, the gospel doesn't belong in churches.
Hey. Unajua injili haikaaji kule kanisani.
The gospel belongs at Tanganyika Packers.
Naomba niwaambie injili hapa ndio nyumbani kwao Tanganyika Packers.
The gospel belongs in the streets.
Naomba niwaambie injili na mahala pake ni mtaani.
We don't build churches to hold the gospel in. We build churches to send people out.
Naomba niwaambie hatujengi makanisa kuificha injili, tunajenga ili injili itumwe mitaani.
Can everybody say hallelujah?
Kama unanielewa piga kelele, sema haleluya.
I'm going to preach to you about Jesus, the Son of God.
Naomba nihubiri habari za Yesu mwana wa Mungu.
How many of you want to hear about Jesus?
Kama uko tayari kusikia weka mikono miwili juu nikuone namna hii.
Jesus walked on the waters.
Naomba niseme Yesu alitembea juu ya maji.
He calmed the storm.
Yeye alituliza dhoruba.
He turned water into wine.
Alibadilisha maji kuwa divai.
He cast out demons.
Alitoa mapepo.
He healed the sick.
Aliponya wagonjwa.
He cursed the fig tree.
Alilaani mti.
It was never growing anything upon that tree again.
Naomba nikwambie mti ule haukuzaa chochote tena kidole chake kilipoangalia.
I'm here to tell you about Jesus of Nazareth,
Niko hapa niongee juu ya Yesu wa Nazareti.
whom God anointed with Holy Spirit and power,
Yeye Mungu aliyempaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu,
who went around and doing good
aliyetembea kila mahali akitenda mema,
and delivered everyone that Oppressed by the devil,
Akawafungua wote waliofungwa na shetani, maana Mungu alikuwa pamoja naye.
because God was with him. Sema hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya!
Jesus Christ is here today.
Yesu Kristo yuko hapa leo.
Yesu yuko hapa leo.
Jesus Christ is here today.
Sema hallelujah.
Weka mikono yako miwili, sema haleluya.
When I preach, the power will touch you.
Nikiwa nahubiri, nguvu itakugusa.
We are going to Mark's Gospel, when Jesus was coming into a synagogue.
Twende kwenye kitabu cha Marko Injili, wakati Yesu amekuja kule ndani ya sinagogi.
And we are reading from the third chapter.
Tunaenda kusoma kwenye ile sura ya 3, na inasema namna hii toka mstari wa kwanza.
And it says like this from verse 1. At another time, Jesus went into the synagogue,
Yesu aliingia tena katika sinagogi,
and a man with a shriveled hand were there.
na mtu mmoja aliyelemaa mkono alikuwepo pale.
And some of them were looking for a reason to accuse Jesus.
Lakini pia Mafarisayo walikuwa wakitafuta sababu ya kumshtaki.
So they watched him closely to see if he would heal him on the Sabbath.
Walimtazama kwa makini waone kama atamponya huyo siku ya Sabato.
But Jesus said to the man with the shriveled hand,
Yesu akamwambia yule mwenye mkono uliolemaa,
stand up in front of everyone.
njoo, simama, njoo hapa mbele.
And then Jesus asked them, which is lawful on the Sabbath?
Yesu akawauliza, ni lipi lililo halali,
To do good or to do evil?
kufanya mema au mabaya,
To save lives or to kill?
kuponya au kuua?
But they remained silent.
Wakabaki wamenyamaza.
And he looked around them in anger and deeply distressed at their stubborn hearts.
Akawatazama akiwa amejisikia vibaya.
And then he said to the man, stretch out your hand.
Akamwambia yule mlemavu, nyoosha mkono wako.
And he stretched it out, and his hand was completely restored.
Na yeye akaunyoosha, na mkono wake ulikuwa umeponywa mara.
Everybody say amen.
Piga kelele, sema amen.
If I am Jesus, no.
Kama mimi ni Yesu,
Follow my words.
kama mimi ni Yesu, kama mimi ni Yesu,
If I am Jesus, and I'm meeting this man in the synagogue, his hand is totally shriveled up.
na nakutana na huyu jamaa ndani ya sinagogi, mkono wake ni mlemavu, hawezi kuutumia mkono wake.
He cannot use his hand. And Jesus tells him to do something he cannot do.
Yesu anamwambia afanye ambacho hawezi kufanya.
How many of you understand that when Jesus said, stretch out your hand, that was something the man couldn't do?
Hebu wangapi mnanielewa? Yesu akisema nyoosha mkono ni jambo ambalo huyu jamaa alikuwa hajawahi kufanya.
And Jesus is very often asking us to do things we cannot do.
Na mara zote Yesu hututaka tufanye tusiyoyaweza.
Is everybody listening?
Kama unanielewa, tafadhali weka mkono wako juu namna hii.
Tonight, Jesus will ask you something you cannot do.
Jioni ya leo Yesu atakutaka ufanye ambacho hujawahi kufanya.
But when you try to do it,
Lakini ukijaribu kukifanya, naomba niwaambie mambo yatatokea.
it will work. Because the miracle is in the trying.
Maana muujiza upo kwenye kujaribu.
The miracle is in the movement.
Natangaza muujiza uko kwenye mwendo.
The miracle is in when you try for Jesus.
Naomba nikwambie, ukijaribu kutembea muujiza wako unatokea.
If you came here Muslim, if you came here an atheist, and you have never tried Jesus, I'm telling you in the name of Jesus, try Jesus, because the miracle is in the trying.
Kama umekuja hapa ni Muislamu, umekuja hapa haumjui Mungu na haujawahi kumjaribu Yesu, ninakueleza kwa jina la Yesu, hebu jaribu Yesu wetu leo. Maana muujiza uko kwenye kujaribia, muujiza upo kwenye mwendo.
The miracle is in the movement. Say amen.
Nisaidie kusema amen.
Jesus said to the man with the shriveled hand,
Yesu akamwambia yule aliye na mkono mlemavu, msogelee, njoo hapa mbele, alafu nyosha mkono wako.
come up to me. And then he said, stretch out your hand. And he couldn't stretch out the hand.
Alikuwa hawezi kunyosha mkono,
But when he tried to stretch it out,
lakini alipojaribu kuunyoosha, ghafla
all of a sudden, the hand started working as any normal hand would do.
mkono ukaanza kufanya kazi kama ambavyo mkono ulio wa kawaida unafanya.
Everybody say, Muujiza
Kila mmoja anisaidia kusema, piga kelele, sema muujiza.
unatembea. Amen.
Amen.
I'm going to read another text now.
Ngoja nisome andiko jingine.
How many of you are ready?
Walio tayari weka mkono wako juu namna hii.
Jesus is here on this ground.
Yesu yuko hapa kwenye viwanja hivi.
The Son of God has come to Dar es Salaam.
Mwana wa Mungu amekuja Dar es Salaam.
Can everybody shout hallelujah?
Nisaidie kupiga kelele, sema haleluya.
I have just begun preaching, and the demons are already coming out,
Hivi ndio nimeanza tu kuhubiri. Hey, na mapepo yameshafyata mkia tayari.
and the miracles are already happening.
Na miujiza tayari inatokea.
It says in Luke's Gospel, chapter 17, that Jesus was going by the border to Samaria,
Inasema kwenye kitabu cha Luka Injili ile sura ya 14, Yesu alipokuwa akienda Yerusalemu kupita Samaria, kati ya Samaria na Galilaya, alipokuwa anatembea kijijini, watu 10 wenye ukoma
between Samaria and Galilee. And as he was going into a village, 10 men with leprosy came to meet him.
walikuja kuonana naye.
And they stood at the distance and they started shouting to Jesus, "Hey, Rabbi!
Wakasimama kwa mbali kidogo, wakaanza kumpigia Yesu kelele, "E mwalimu, e mponyaji,
Hello, healer! We have heard about all your miracles.
tumesikia habari Za miujiza yako.
Come have mercy on us.
Njoo uturehemu.
I cannot walk.
Mimi siwezi kutembea, siwezi kutumia mikono yangu, mimi nimeoza, natoa harufu.
I cannot use my hand. I am rotting away. They stood at the distance because they were not allowed to come close to people.
Wakasimama kwa mbali, maana hawakuruhusiwa kuwasogelea watu.
According to the law, they had to be in quarantine because their illness was so easily carried to another person.
Hiyo ni kwa mujibu wa sheria, walikuwa lazima wawekwe karantini, maana magonjwa yao yalikuwa yanaambukiza.
So Jesus was standing there, facing them at a distance, and they were screaming, Master, have mercy on us.
Yesu alikuwa amesimama wakiwatazama kwa mbali, na walikuwa wanapiga kelele, Bwana turehemu.
The Bible never says he prayed for them,
Maandiko hayatuambii Yesu aliwaombea.
but he told them to do something.
Akawaambia fanyeni jambo.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa weka mkono wako namna hii juu.
He told them to do something that was impossible for them to do.
Yesu akawaambia kufanya jambo ambacho kilikuwa ni kigumu wao kufanya.
If you would be sick today with cancer and you receive prayer and you believe you had been healed, you would go to a doctor at Aga Khan and you would ask him to examine you.
Kama wewe unaumwa leo saratani na ukapokea maombi na ukaamini umepona, lazima uende kwa daktari kule Aga Khan na lazima umwambie akupime,
And he would determine if the cancer was there or not.
na yeye atathibitisha kama saratani ipo au imeisha.
And he could say, you are cancer free.
Akikwambia wewe sasa si
Or he could say, you are still having the cancer.
wewe ni mgonjwa au si mgonjwa.
And those days, they didn't go to a doctor in Israel.
Katika nyakati zile walikuwa hawaendi kwa madaktari kule Israeli, walikuwa wanaenda hekaluni.
They went to the temple. And at the temple, they had to undress themselves.
Kule hekaluni ilikuwa lazima wavue mavazi yao,
They had to swing around and show themselves to the priest.
lazima wazunguke wajitazamishe kwa kuhani
And if he couldn't see any leprosy on their bodies,
ili waonwe kama ukoma umekwisha,
he could through a ceremony declare them free.
na kisha kuhani atatangaza wewe uko huru.
And now they were allowed to go back to be with their family.
Na hapo waliruhusiwa kurejea kwenye vijiji vyao na familia zao.
Sikiliza katika jina la Yesu.
Kama unanisikia weka mkono juu namna hii kwa jina la Yesu.
Sikiliza. Now Jesus says,
Sasa Yesu anasema,
go show yourselves to the priest.
anawaagiza enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
They're looking at each other because they don't understand.
Wakaanza kutazamana, maana hawaelewi.
You showed yourself to the priest when you were healed.
Utajionyesha kwa kuhani ukiwa umepona,
You would show yourself to the priest if you believed you were cleansed.
lazima uende ukiwa unaamini umepona.
But they were still sick.
Sasa sisi bado tunaumwa.
Is everybody understanding?
Kama unanielewa, weka mkono wako juu namna hii.
And according to the Mosaic law,
Kwa mujibu wa sheria za Kimasihi, sheria za Musa, ilikuwa lazima wafuate kanuni na taratibu.
there are certain procedures to follow. You have to wash your body.
Waende waoge, lazima waoge, wabadilishe nguo, wavae nguo nyingine.
You have to shave your body. You have to bring on new clothes. You have to bring a sacrificial animal.
Lazima ulete sadaka ya kuteketeza ili uje nayo kwa kuhani,
And you have to go to the priest. And you have to get undressed, and he examines you.
na kisha uje uvue mavazi yako ukaguliwe,
And then you would either be declared cleansed or sick.
ndipo utangazwe ama umepona au bado hujapona.
And now Jesus tells 10 people
Sasa Yesu anawaambia hawa watu 10
that are dying of leprosy,
ambao wanakufa na ukoma,
go show yourselves to the priest.
enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
They did what they were required.
Wakafanya walichotakiwa,
They washed themselves, they shaved themselves,
wakaoga, wakabadilisha nguo, wakanyoa nywele, wakavaa mavazi mapya,
they put on new clothes, and they started walking to the temple.
wakaanza kutembea kuelekea hekaluni.
They were still sick, but they walked to the temple in obedience with the word of Jesus.
Bado wana ukoma,
Walk this way, walk this way.
lakini wakaanza kuelekea hekaluni kwa utii wa neno la Yesu.
They started walking to the temple, and as they were walking, some felt something happened in his body.
Wakaanza kuelekea hekaluni wakiwa wanatembea, wengine wakasikia jambo linatokea kwenye mwili.
Someone's fingers grew out.
Hey, aliyekuwa hana vidole vyote vikaota.
Someone's toes came back.
Hey, vidole vya miguu vikaota tayari.
Someone had his back healed.
Aliyekuwa na shida ya mgongo ukapona.
Someone had his face back.
Aliyekuwa na mateso ya uso ukaachia.
As they were walking to the temple, they walked into the miracle power of God.
Walipokuwa wanatembea kuelekea hekaluni, walitembea kuelekea kwenye ishara na miujiza yao.
Piga vigelegele.
Can you clap before God?
Piga vigelegele.
Ongeza kelele za shangwe kwa Yesu.
Muujiza unatembea.
Muujiza unatembea.
Everybody say muujiza
Piga kelele, sema muujiza unatembea.
unatembea. With Jesus, you don't wait for your miracle.
Pamoja na Yesu, ukiwa na Yesu huhitaji kusubiri muujiza wako.
With Jesus, you go for your miracle.
Pamoja na Yesu unapokea muujiza wako.
Are you hearing me?
Kama unanisikia, weka mkono wako juu namna hii.
With Jesus, you don't stay in the hole.
Pamoja na Yesu haukai kwenye shimo.
You dance out of the hole.
Unacheza, unatoka ndani ya shimo.
With Jesus, hallelujah.
Natangaza pamoja na Yesu. Piga kelele, sema haleluya.
I said with Jesus, everything is possible.
Ninasema na Yesu yote yanawezekana.
When Jesus made bread and fish for tens of thousands of people,
Yesu alipotengeneza ile mikate na samaki kwa makumi elfu ya watu,
did he take the bread and fish and pray for them?
alichukua tu ile mikate na samaki akaombea.
And then there was a big pile of fish and a big pile of bread.
Ghafla samaki wakawa wengi. Hey, ikatokea matenga ya samaki na mikate.
How many of you have read that in the Bible?
Wangapi mmesoma hiyo kitu kwenye maandiko?
Well, then you have the wrong Bible.
Pengine una Biblia tofauti.
Because when Jesus had prayed, it was still 5 bread and still 2 fish.
Wakati Yesu alipoomba, baada ya maombi kulikuwa kuna mikate mitano na palikuwa bado na samaki wawili.
When did the miracle happen?
Muujiza ulianza lini kutokea?
When it became food to tens of thousands. When did that happen?
Chakula cha watu maelfu kadhaa kilitokea wapi?
When the disciples carried their crumbs and their small parts of the fishes out to the people.
Ni pale wanafunzi wa Yesu walipochukua wale samaki na mikate ile ile kwenda kwa watu.
The bread grew out of their hands.
Kupitia mikono yao mikate ikaongezeka.
The fish exploded in their hands
Aha, na samaki wakazidishwa kwenye mikono yao.
and became food for tens of thousands.
Kisha makumi elfu ya watu wakapokea chakula.
Muujiza unatembea.
Muujiza unatembea, upo kwenye mwendo wako.
Hallelujah.
Haleluya!
Wow. I want you to get this tonight.
Nataka uelewe hii kitu leo.
How many of you know how to swim?
Wangapi mnajua kuogelea hapa? Kama mnajua kuogelea kwa mikono juu namna hii.
A lot of people.
Wengi mnajua.
How many of you don't know how to swim?
Wale wasiojua kuogelea, nyosha mkono wako juu namna hii.
So we are going to teach those that don't know how to swim how to swim.
Naombeni niwafundisheni ninyi msiojua kuogelea jinsi ya kuogelea.
Are you ready?
Uko tayari?
When you swim, you have to get into the water and you have to trust that the water can carry you.
Ukiogelea lazima uingie kwenye maji na lazima uyaamini hayo maji kwamba yanaweza yakakubeba.
If you are afraid and your hands and legs are going all directions,
Kama ukiogopa alafu kaanza kuweseka mikono juu chini juu chini,
you will sink like a stone.
mwanangu tazama chini kama jiwe.
So the first thing is you have to trust that the element of water can carry you.
Kwa jambo la kwanza lazima uamini kwamba hayo maji yanaweza yakakubeba.
But you can not only trust that the water is going to carry you,
Lakini hiyo sio tu peke yake kuamini.
you have to make slow, steady movements
Aha. Lazima ufanye hatua za kawaida za taratibu za mikono, miguu yako na mikono yako.
with your arms and your feet. And now you will swim like a miracle.
Hapo utaogelea vizuri kwa muujiza huo.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, weka mkono wako juu namna hii.
Paul says to us in Ephesians
Mtume Paulo anatuambia kwa Waefeso,
that we have been saved through grace by faith.
anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
And the water is like grace.
Aha, kwa hiyo maji ni kama neema,
And your faith is your movements.
alafu imani yako ni namna unavyotembea kuelekea kwenye neema hiyo.
Can everybody listen to me?
Naomba unisikilize kwa makini.
The grace of God is bigger than the Indian Ocean.
Neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni kubwa kuliko ile bahari ya Hindi.
But you have to move into grace by faith.
Lakini lazima utembee kwenye hiyo neema kwa imani.
How many wants to swim
Wangapi wanataka kuogelea
in the grace sea of Jesus?
katika bahari ya neema ya Yesu?
How many of you want to swim in the miracle environment of Jesus?
Wangapi wangependa kuogelea kwenye ishara na miujiza ya mazingira ya Yesu?
Then listen.
Naomba nisikilize sasa.
You cannot just stay on your place.
Naomba nikwambie, hutabaki pale pale.
When you hear Jesus say something,
Ukimsikia Yesu amesema jambo, lazima ufanye hatua ya kutembea.
you have to start moving. Steady moving and swimming into grace.
Anza kutembea na kisha ogelea kwenye ile neema.
When Jesus died on the cross, he shouted these powerful words.
Yesu alipokufa pale msalabani, alipiga kelele kwa maneno haya ya nguvu,
Imekwisha.
"It is finished."
Imekwisha.
Akasema imekwisha.
And when he said those words, he forgave every human being on the planet.
Aliposema maneno hayo, alimsamehe kila mwanadamu chini ya jua.
He healed every human being on the planet.
Alimponya kila mwanadamu chini ya jua.
He set us free from the power of the devil.
Aliwaweka huru watu wote mbali na shetani.
Everybody shout,
Kila mmoja piga kelele.
Imekwisha.
Piga kelele, sema imekwisha.
Jesus died on the cross, grace was coming to mankind
Yesu alipokufa msalabani, neema ilishuka kwa mwanadamu kama bahari kubwa sana,
like a big ocean. But you have to move into the water and swim that water.
lakini lazima utembee ndani ya yale maji na uogelee ndani ya maji hayo,
That is grace and faith that will save you.
ili ya kwamba ile neema na imani yako vikuokoe.
Say hallelujah.
Nisaidie kusema haleluya.
Hey, people of Dar es Salaam,
Hey, watu wa Dar es Salaam, kila mahali ninakokwenda huwa nawaambia habari yangu.
everywhere I go, I tell my story. I want all the bishops and all the pastors to know my story.
Niombe maaskofu wote na wachungaji wajue maisha yangu.
I shouldn't be preaching.
Mimi ningekuwa sihubiri.
I am the simplest guy you have ever met.
Mimi ni mtu wa kawaida kuliko uliyewahi kukutana naye.
My mama was an alcoholic, living with drug dealers and drug addicts when I grew up.
Mama yangu alikuwa cha pombe, mlevi. Mama yangu alikuwa anashughulika na wauza madawa ya kulevya.
Mama. And she couldn't take care of me.
Na mama hakunilea.
I bounced between 22 different homes before I turned 18.
Niliishi kwenye nyumba 22, mageto 22 kabla ya miaka 18.
I was the boy with the two plastic bags.
Mimi nilikuwa ni mvulana mwenye mifuko miwili ya rambo.
I never learned in school because I was drunk in school.
Mimi sikwenda shule, maana shuleni kule nilikuwa nalewa.
I fought all the time. I stole all the time.
Nilikuwa napigana kila mahali, nilikuwa ninaiba kila mahali.
My father, he had been in jail before I was born.
Baba yangu alikuwa anafungwa hata kabla sijazaliwa.
He had been a gangster.
Yeye alikuwa ni jambazi.
He was good at stealing cars when he was young and beating people.
Alikuwa bonge ya jizi la magari na kupiga watu.
This is my family tree.
Wapendwa, hiyo ndiyo familia yangu unayoisikia hiyo.
But people of Dar es Salaam.
Ninyi watu wa Dar es Salaam,
Then someone preached the gospel to me.
akatokea mtu akanihubiri mimi habari njema za Injili kama ninavyohubiri Injili leo jioni ya leo hapa.
Like I am preaching the gospel to you tonight. And I heard about Jesus, the Son of the living God.
Nami nikasikia kuhusu Yesu, hey, mwana wa Mungu aliye hai.
I heard about the cross.
Nikasikia kuhusu msalaba, nikasikia kuhusu damu, nikasikia kuhusu msamaha.
I heard about the blood. I heard about forgiveness. And I took a step in faith.
Kisha nikachukua hatua ya imani,
And I landed in a sea of grace.
na kisha nikadondokea kwenye bahari ya neema, nikaanza kuogelea ndani ya ile neema.
And I am swimming to this day. Actually, I'm doing more than swimming nowadays.
Sasa hivi ninafanya zaidi ya kuogelea.
I walk on the water.
Sasa hivi natembea juu ya maji.
I walk on the water.
Ninatembea juu ya maji.
I dance on the water.
Ninacheza juu ya maji.
Sema hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
Sema hallelujah. What you see here should belong to a very rich man.
Unavyoona vyote hapa, naomba niwaambie, hii sio mali ya tajiri fulani.
But I flew economy to Tanzania.
Mimi ninapokuja Tanzania ninapanda daraja la kawaida la ndege.
Are you hearing me?
Je, unanielewa?
I have simple clothes.
Ninavaa nguo za kawaida.
It's not a president, it's not a king, it's not a rich businessman.
Naomba niwaambie, sio habari ya urahisi, utajiri au mtu mkubwa.
It is a little ex-street boy that Jesus has lifted.
Mimi ni chokoraa tu wa zamani ambaye amebadilishwa na Yesu.
And if Jesus can lift me,
Na kama Yesu amenibadilisha mimi,
he can do a miracle for everyone on this ground.
kama ameniinua mimi, atafanya hivyo kwa watu wote uwanjani hapa.
You can learn tonight that if Jesus can do this for me,
Na utajifunza jioni ya leo ya kwamba kama Yesu anafanya hivi kwangu, anaweza kafanya hivi kwako pia.
he can do it for you. Shout hallelujah.
Kama unanielewa, piga kelele, sema haleluya.
Clap for Jesus.
Piga kelele na makofi kwa Yesu.
Clap for Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
All I'm here to tell you tonight, that you and me are going to build a bridge of faith together in Dar es Salaam.
Niko hapa niongee na wewe jioni ya leo ya kwamba wewe na mimi tunaenda kujenga daraja la imani pamoja Dar es Salaam.
Are you hearing me?
Unanielewa?
We are going to build a bridge.
Tunaenda kujenga daraja.
I will lean on your faith.
Mimi nitapandia bega la imani yako, wewe utapanda bega la imani yangu, na imani zetu zitawekwa pamoja.
You will lean on my faith. And our faith will be put together. Amen.
Amen.
It is not going to be one faith.
Naomba niwaambie, sio imani ya mtu mmoja, ni imani ya kila mmoja wetu, na kwa pamoja tunajenga daraja,
It's going to be everybody's faith. And together, we are building a bridge. And we are walking on a faith bridge
na kisha tutatembea juu ya daraja la imani
from death to life.
kutoka mautini kwenda uzimani.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
From sickness to health.
Kutoka magonjwa kwenda uzima,
From despair to hope.
kutoka kukata tamaa kwenda kwenye matumaini,
From poverty to prosperity.
kutoka maskini na ufukara kwenda kwenye utajiri.
Hallelujah.
Wapi kelele?
We are going to build a bridge of faith.
Tunaenda kujenga daraja la imani.
Rosie will be a part. Miriam will be a part.
Rose na Miriam watakuwa sehemu ya wajenzi.
Hallelujah. Barnabas is part.
Askofu Barnabas ni sehemu, Noah ni sehemu ya wajenzi.
Noah is part. We are building a bridge of faith.
Tunajenga daraja la imani.
This is not a one-man show.
Naomba niwaambie, hii sio shughuli ya mtu mmoja kujionyesha hapa.
Johannes Amrtizar can't heal you.
Naomba niwaambie, Johannes Amrtizar haponyi wewe.
But when we build a bridge of faith,
Lakini tukijenga daraja la imani,
we are going to reach Jesus.
tutamfikia Yesu, tutamshika Yesu,
We are going to touch Jesus. The only star here this week
na yeye ndiye star pekee hapa wiki hii,
is Jesus Christ, the Son of God.
ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, weka mikono yako miwili yote juu namna hii.
I feel the Holy Spirit sweeping this ground.
Ninausikia uwepo wa Bwana unafagia uwanja mzima.
Many are being healed now.
Wengi mnaponywa sasa.
I'm telling you, your miracle is on the way.
Naomba niwaambie, muujiza wako unakuja
And you are on the way to grab it.
na wewe uko njiani kuupokea.
Say amen.
Nisaidie kusema amen.
Huh. Listen.
Nisikilize.
If you have 4 stoves in your kitchen,
Kwa mfano una jiko, jikoni kwako una jiko
and you are going to make a cup of chai.
lenye sahani nne namna hiyo, na unataka upike kikombe cha chai.
You want chai. I know Tanzanians are crazy for chai.
Unataka chai. Najua Watanzania mnapenda chai sana.
And you have too much sugar in the chai.
Na mnapenda sukari ya kutosha ndani ya hiyo chai.
You are crazy about sugar.
Yaani ninyi kwa habari ya sukari hamjambo.
But that's probably why you are so sweet.
Na pengine hii ndio sababu inawezekana ninyi ni wazuri sana yani.
Hallelujah.
Hallelujah.
But let's say you are going to make me a cup of chai.
Sasa unataka kunipikia mimi kikombe cha chai.
I'm coming to your house.
Ni mgeni wako nyumbani.
And you are saying, hey, Johannes, would you like a cup of chai?
Na unasema, hey, Johannes, ungependa kikombe cha chai?
And we walk into your kitchen.
Tunaenda jikoni kwako.
And you